Utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ndogo, kasi ya kilomita 20 kwa saa, na maeneo ya Ziwa Nyasa, Tanganyika, Victoria pamoja na maeneo ya Bahari ya Hindi, maeneo haya yanatarajia kuwa ni shwari. Lakini maeneo hayo yanatarajia kuwa na hali ya joto ambayo inatarajia kusababisha hali ya unyevunyevu angani katika maeneo ya nchi yetu na kuwa na mgandamizo mdogo maeneo mengi. Hivyo kwa leo usiku tunatarajia kuwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, nyanda za juu kusini magharibi kutakuwa na hali ya mvua, wakati maeneo ya Singida, Dodoma, maeneo ya pwani ya kaskazini kutakuwa na mvua nyepesi. Maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria magharibi mwa nchi kutakuwa na ngurumo za radi, ilhali maeneo mengine ya nchi yatakuwa ni makavu. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Mara na yale maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, Singida, Dodoma na maeneo ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na maeneo kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mvua katika sehemu chache. Maeneo ya kusini mwa nchi yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa taarifa ya uwepo wa kimbunga Chido ambacho kipo kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar. Kimbunga hichi kinaelekea maeneo ya kaskazini mwa Msumbiji, lakini kwa sasa kimbunga hicho hakina athari za moja kwa moja katika mifumo ya hali ya hewa katika maeneo ya nchi yetu. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania itaendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga Chido pamoja na kukupa taarifa mbalimbali zinazohusu mifumo ya hali ya hewa. Hivyo ni vema kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa kupitia anwani hii, lakini pia kupitia utabiri unaotolewa kila siku na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ni mimi Tunza Sanane kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Asante na siku mwema.